Rais Mwinyi. Rais Mwinyi huyo hapo akiwa moja kwa moja anampokea Dr. Kikwete. Mzee John Kitime anakumbukwa vile vile ameshawahi kuhudumu katika wizara kadha za Mzee Mwinyi kwa kiwango cha kupigiwa chapuo ya kuchukua fomu ya urais, kuja kuwa rais wa awamu ya tatu, kupigiwa chapuo kwenye kugombea urais wa awamu ya tatu, na alikuwa ni mtu mwenye ushawishi sana na yeye kama kijana mbichi kuibukia katika hizo siasa, kuja kugombea urais, na hata ilionekana wakati wake wa majina anasoma pale na hayati Mkapa, kulionekana kama sasa story ziko huko ndani bwana Kikwete ni kama ametoboa, lakini wazee wakamwita akamwambia, sasa bwana kijana bado bado, tulia kidogo. Na ndio maana kuna speech moja alitoa akasema, jamani, wale tuliokuwa pamoja na mimi sasa twendeni na Mkapa. Kwa hiyo JK ana historia vile vile na Mzee Mwinyi kwa kupikwa.
Ndio. Hakika, kwa sababu walikuwa toka yani kwa mfano JK yeye ni kijana wa chama, yani amekulia ndani ya chama. Kwa hiyo wazee wote hawa lazima amepita mikononi mwao.
Sawa sawa.
Yeah.
Jakaya Kikwete alipata wasaa wa kuzungumza machache
Ni masikitiko kwamba tumempoteza kiongozi wetu mkuu, kiongozi mzalendo wa dhati, ambaye ameliongoza taifa letu vizuri, amepokea katika mazingira magumu, lakini ameweza kuendesha nchi. Yeye ndiyo muasisi wa mageuzi, mageuzi kwanza ya kiuchumi, lakini baadaye mageuzi ya kisiasa, na sisi wengine wote tuliofuatia tulikuwa tunafuata nyayo ya pale alipoachia yeye. Kwangu mimi binafsi ni shukrani maalum kwa sababu yeye ndio aliyenibaini, aliyebaini uwezo wangu. Nilikuwa mimi katibu wa CCM wa Masasi. Nilipotoka kwenye jeshi wakanipeleka Nachingwea, nikahamishiwa Masasi. Pale Masasi ndio akaniteua kuwa mbunge na naibu waziri, na baada ya pale safari yangu ya mpaka kufika kwenye urais ndipo ilipoanzia pale, imeanza mikononi mwake. Kwa hiyo sina namna ya kusema kwamba kwa kweli nimefikia hapa nilipofikia kwa sababu yake yeye. Asanteni.
Mzee Kikwete, wewe ndo rais pekee uliyebaki sasa hivi. Hebu tuambie.
Haina maana hiyo.
akizungumza hapo Dr. Kikwete. Huyo mwandishi bwana ameambiwa haina maana. Sawa. Katika upishi wa viongozi, kila kiongozi kuna mtu kampika. Tunamkumbuka hayati Magufuli namna ambavyo alikuwa anamzungumzia hayati Mkapa kwenye msiba wake kwamba mzee Mkapa ndiye aliyenibaini akanionyesha njia, akapata ubunge, uwaziri na mpaka urais. Na Kikwete anatoa appreciations zake toka amepata ukatibu wa CCM, lakini anateuliwa